Sikia. Lakini tunaacha majina mzuri kama Ruth. Ruth ni jina nzuri ambalo nataka kuipigia debe siku ya leo kwamba yes, it's a good name. It's a good name. Hata kama mimi ningekuwa mwanamke leo ningebadilisha jina labda niweze kujiita Ruth. Lakini kwa sababu haiwezekani, basi wacha wale ambao wanaitwa Ruth wakae na Ruth na itakuwa vizuri. Hebu tufungue hiyo kitabu Ruth. Iko baada ya kitabu cha Waamuzi, Judges. Kutoka Judges wanaenda Ruth. Na Ruth iko na chapter 4 tu peke yake. Ni kitabu unaweza soma tu ukijiamini ukamaliza na ukapata so much kutoka kwa hii kitabu. Okay. Watu wa media, tuweke Ruth kifungu cha kwanza. Nitasoma mistari 3. Okay, tusome hii neno kabisa liko hapa tumewekewa. Ikawa zamani za waamuzi, walipoamua, palikuwa na njaa katika nchi. Sijui mnaelewa ni nchi gani? Tunaambiwa tu kulikuwa na njaa katika nchi. Una guess hii inaweza kuwa ni nchi gani? Ha? Watumishi wa Mungu, ni ile nchi ambayo tunaongeleleanga sana. Ni nchi ya Israeli. Nchi ya Israeli. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehem ya Juda. Bethlehem ya Juda tukikumbuka tunakumbuka nini?
Kuzaliwa kwa Yesu.
Yes, hapo ndio Yesu alizaliwa. Kwa hiyo hawa jamaa walikuwa wanatoka penyewe pale Yesu alizaliwa. Akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Hao watu wote ni wangapi? Sasa tumeambiwa kuna mzee na mke wake na wana wao wawili. Na wote ni wangapi? Ni watu wanne. Ni kama kwangu tuko wanne. Tuendelee. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki. Unaona vile Biblia inaelezea mambo vizuri. Kwanza inakupea broad, inakwambia walikuwa mzee, mke wake na wana wao wawili, na sasa inateremka inaanza kupatia majina. So mzee anaitwa Elimeleki na jina la mkewe anaitwa Naomi. Na majina, Biblia ni tamu. Yaani inakupea kila kitu plainly. Na majina ya wanawe wawili ni Maloni na Kilioni, wa Efrathi, wa Bethlehem ya Juda. Wakafika nchi ya Moabu wakakaa huko. Wamehama, wameenda nchi nyingine. Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. Nao wanawe wawili wanaitwa aje? Maloni na Kilioni. So hadithi ni mrefu hii. Tukisema tusome ni tamu, lakini tutakaa hapa mpaka saa 9:30. Lakini nitaelezea yale mengine tukiteremka. So maandiko inasema kwamba kulikuwa na njaa katika ile nchi ya Israeli. Na hiyo njaa ikawa serious, ikawa njaa inasumbua sana, ya kwamba hii familia wakaamua kuhama. Walihama kwa nini? Kwa sababu ya njaa. Walienda kutafuta chakula. Na sijui kama unajua kwamba hii hali ya kuhama si geni sana. Kuna watu ambao mahali wanaishi leo sio mahali ambapo wazazi wao walikuwa wanaishi. Sasa nasikia watu wanasema, oh, sijui walitoka Kiambu wakaenda Rift Valley. Unasikia hiyo story? Unasikia sijui walikuwa wanakaa wapi na wakahama wakaenda mahali kwingine. Na hiyo sio story geni, na by the way itaendelea kuwa hivyo. Especially wale ambao tumejenga huku by the way. Najua watoto wetu wakati watakuwa wanapeana hadithi, watakuwa wanasema wazazi wao walikuwa wanatoka sijui wapi, wakahamia Ongata Rongai, na ndio maana tuko huku. Kama mimi natoka mahali kunaitwa Kangundo, na mimi sioni nikikaa Kangundo, kwa sababu mimi uzito wangu huko pande hii.
Na Mungu amenisaidia nikapata mahali. So miaka ijayo labda watoto wangu watakuwa wanaulizwa, na nyinyi mlitoka wapi? Watakuwa wanasema wazazi wetu walikuwa wametoka Kangundo Machakos, lakini sisi tumezaliwa hapa Ongata Rongai, na huku ndio home. Unajua wanaongea Kizungu na Kiswahili, wanasema huku ndio home. So hii familia wamehama, wametoka Bethlehem na wameenda nchi ambayo inaitwa Moab. Na kitu moja nataka ujue kuhusu Moab, ni sehemu ambayo hawaabudu Mungu ule tunaabudu, wanaabudu miungu. Kwa hivyo kwa njia moja hao watu wametoka mahali Mungu anaabudiwa, wakaenda mahali ambapo kunaabudiwa miungu, na shida ambayo imefanya wahame ni shida ya chakula. Bwana asifiwe sana. Na mahali tumesoma tena tumeelezewa kwamba walipofika Moab kuna jambo kubwa sana ilitendeka ambayo ilitikisa hii familia. Tunaelezewa kwamba mzee wa boma ambaye jina lake ni Elimeleki alikufa. So familia ikabaki na watu wangapi? Naomi ambaye sasa ni mjane na watoto wake wawili, mmoja anaitwa Kilioni na mwingine anaitwa Maloni. Bado wako Moab wakiendelea na kutafuta chakula. Na maandiko yanasema tena baada ya kukaa Moab miaka 10, wale watoto wawili wa Naomi wakafa. Hao watoto ni nani na nani? Maloni, Kilioni. Hatujaelezewa walikufa na shida gani. Hatujaelezewa kama walikufa siku moja ama walikufa katika incidents tofauti. Tumeachiwa tu hivyo. Na wakati walikuwa wanakufa, walikuwa wameoa. Walikuwa wameoa wa Moab. Mtu huwa anaoa mahali hapo. Sababu huwezi kuwa unakaanga huko na uende kuoa mbali. Unaoa ule ako karibu. So wao walioa kule ambao walikuwa wamehamia. Na kwa hiyo wakawa wameoa wanawake wa Moabu. Na majina ya hao wanawake walioolewa, Kilion alioa msichana ambaye anaitwa Orpa. Na Malon alioa msichana anaitwa Ruth. Sasa Ruth ametokelezea. Ruth ni kabila gani? Wow, Moab. Na maisha ikawa sasa ni wajane watatu. Mama Naomi ako na Orpa na ako na Ruth. Hey, hiyo boma inakaa na upweke sana. Hii story iko emotional. Hii ni story ukisoma saa ingine unasikia kuwahurumia. Nilisoma mpaka nikatafuta nikakuta pia kuna video wameact. Na ukiangalia inakufanya unasikia even more emotional. Unasikia hisia zinachemka ya kwamba mambo inatendeka jambo moja baada ya nyingine, ukifikiria hapo ndio mwisho, nyingine inatendeka. Sasa ilianza na mzee ameaga, watoto wake wawili wameaga, sasa wajane watatu wamebaki pale. Na wakati wamebaki watatu, habari ikawafikia ya kwamba kule Bethlehem mambo yamebadilika, ya kwamba Mungu ametembelea watu wake, ameleta mvua, chakula imefanya vizuri na wanaelekea msimu wa mavuno. Nafikiri Naomi alisema, why stay here? Kwa nini nikae huku mahali hapa kunanikumbusha mambo mengi? Akapanga kurudi nyumbani. Na wale wasichana ambao ni wake wa vijana wake akasema, tutaenda na wewe mama, tutaenda na wewe. Na wakati wameshika njia, akawaambia, by the way, naona nyinyi hakuna haja mkuje. Mmekuwa wazuri kwangu, mmekuwa wazuri kwa vijana wangu, lakini sasa endeni tu mkaolewe, mupate boma zenu.
Hai, waliposikia hivyo wakalia, wasichana wakalia, hata mama akalia. Wakasema tutaenda na wewe, kule ulitoka ndio tutaenda. Wakisonga kidogo, huyu mama akawaambia, hey, by the way, hamjui mimi nimezeeka, mimi siwezi kuwazalia waume. Inakaa katika hii culture kulikuwa na ile tunaita wives inheritance.